Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon. Oh, Chama!
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ni michuano ya Kombe la Mapinduzi na kwa matokeo hayo sasa Simba itakutana dhidi ya Yanga, fainali ambayo itapigwa kesho siku ya Jumatano pale Amaan Stadium Zanzibar. Kocha Maregesi.
Tukiongelea kwa kesho ambayo inapigwa hiyo kesho, lakini kwa ujumla michezo iliyochezwa jana unaona ni timu zote ambazo zinatoka da kama tulivyoongea hapa jana. Yanga ilikuwa ina ukakasi wa kufunga magoli kwa maana mechi mbili zilizopita kwa kufunga bao moja tu. Jana unaona wana struggle pia kutafuta bao, lakini kwenye eneo la ulinzi licha ya kuwepo walinzi ambao wapate nafasi mara kwa mara, Shaibu Ninja pamoja na Saidi Makapu, unaona ni wachezaji ambao wanahitaji sasa mwalimu Kaza awape nafasi. Performance nzuri kabisa, namna unaweza kumzuia Mpiana Monzinzi Platini asiwe na shoot on target hata moja, ni credit kwao. Lakini pia uwepo wa Abrey Chirwa ni yeye pia uwanjani jana alikuwepo kimwili tu, hata ile goli alofunga ni mpira ulimkuta yeye, sio yeye aliufuata mpira kuumalizia, ni reflection imepita akascore, akawa amekosa mabao karibia matatu. Ni Azam ilibadilika sana kipindi cha pili baada ya maingizo karibia matatu. Mudathir Yahya, Niyonzima, yule Ali Niyonzima pamoja na Awesu Awesu walibadilisha sana mpira, lakini swali zima lilikuwa likuja ni kwenye kuscore ambako walikuwa wanakumbana na ugumu na ukuta ambao ulikuwa umeimarika sana. Interception, clearance unaziona kwa mabeki wote wale wanne wa Yanga. Ni kwenye penalty unamuona kitu alichowini. Mimi ukiniuliza mchezaji ambaye amefanikiwa na mashindano Michael, ni kipa wa Yanga, Farouk Shikalo. Amekuwa na kiwango kizuri sana. Haiwezi kuisha mechi bila kuwa na save tatu. Hata jana inaenda kwenye hatua ya penalty, angalia penalty ya mwisho aliyoiokoa ya beki wa Azam, Daniel Amo. Azam kuanzia penalty ya pili mpaka ya nne walikuwa wamepiga upande wa kulia kwake, ambao walikuwa wamepiga upande wa kulia ambako ni kushoto kwa kipa Farouk Shikalo. Alichoenda ile penalty moja moja na yeye akaona hapa naenda huko huko, akaenda kweli akaikuta penalty. Kwa hiyo ilikuwa wakati Azam wakiona madhaifu ya Faruku yako upande wake wa kushoto, na Faruku naye akagundua hilo, akaenda akasave akaisaidia timu yake. Lakini upande wa Yanga kijana upande wa Azam kumuingiza Benedict Aule na kutoka kijana ambaye alikuwepo awali, wengi wanalaumu, lakini huwezi kujua kwenye mazoezi ya mwisho, huenda kwenye mazoezi ya penalty alikuwa amefanya vizuri zaidi ni Benedict Aule, lakini pia umbo lake na urefu, anasema ukiwa na kipa mwenye umbo ana kimo kizuri ni inamsaidia kwenye masuala ya penalty, kwa sababu anavyoenda kudaka, akienda kushoto kama penalty imepigwa kushoto, miguu ataitawanya chini, ikiwa chini kama penalty imepigwa kushoto kama ameenda kulia, maana yake ana uwezo wa kupanchi huo mpira kwa miguu.
Naam.
Lakini kwa upande wa Simba, Michael, unaona mechi mbili zilizopita kwa mfunga mabao matano, yote mipira ilikuwa imetokea upande wa pembeni. Wanachokifanya sasa hivi masweka kwa Simba, hawachezi sana katikati, wanakuja pembeni kwa striker ambao unacheza namba 9, ukija pembeni na inajulikana tarishi yako ni ipi, unafuatwa na beki wawili mpaka watatu.
Lakini Maregesi, ukiachana hilo tuangalie hawa wachezaji ambao wanafanya majaribio pale Simba.
Maana yake unaacha space. Wachezaji ambao wanafanya majaribio bado ambaye ni beki wakati anaitwa Michael Agele Timateo. Huyu ni raia wa Sudani, kazaliwa Burundi, kazaliwa Uganda. Mechi mbili mimi hapana, kwenye 10 ya 10 mimi bado nampa 5 ya 10. Hajakidhi kile kwangu mimi, hajakidhi. Uoni ana tofauti gani labda na Nyoni, ana tofauti gani na Ame Ibrahimu, ana tofauti gani na Kendi Juma? Bado sijaona tofauti yake kubwa.
Naam. Tumsikilize Shidha Ramadhan Kichuya, huyu ni mchezaji wa Namungo baada ya mchezo wa jana, yeye anasemaje hasa?
Sidhani kama walikuwa imara sana kuliko vile ambavyo tulivyofikiria, kwa sababu ukiangalia magoli yote amepata kipindi cha kwanza kwa mistake ambazo tumezifanya ndogo ndogo, ndio maana ametumia. Ukiangalia kipindi cha pili wametengeneza, lakini wamekosa zile nafasi, na sisi tumetengeneza nafasi tumepata goli moja. Ni mistake tu ambazo tumezifanya, wamefanya wao wapate goli hizo ambazo walizozipata.
Lakini mashindano ya Mapinduzi Cup mwaka huu umeona?
Mashindano mazuri na ni magumu pia, kwa sababu ukiangalia watu wamepita kwa wengine kwa tofauti labda ya magoli.
Ukiona hivyo, je, mashindano tayari yashakuwa magumu. Angalia Azam jinsi alivyofuzu jana kwa goli moja, lakini kwa mbinde. Ukiangalia hata si jinsi tulivyoingia hii hatua.
Huyo ni Shiza Ramadhani Kichuya, mchezaji wa Namungo FC akizungumza mara baada ya mchezo wa jana na kuondoshwa kwenye hatua ya nusu fainali dhidi ya Simba. Lakini kwa upande wa Haji Sande Manara, afisa habari wa klabu ya Simba, huyu hapa akielezea namna ambavyo mtazama mchezo wa jana dhidi ya Namungo, lakini pia kuelekea fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya watani zao wa jadi Young Africans.
Hamna chochote, tusubiri Jumatano. Hamna cha kuzungumza, hiyo mechi ya fainali tukawa mechi nyingine yote. Taenda kushinda hiyo mechi, hamna jambo lingine lolote. Simuona tunavyocheza sisi nao, tunaenda kuwafunga. Mechi ya kawaida. Mechi yote ngumu, ili mradi wanaume wanakutana 11 wa 11, mechi ngumu. Hamna mechi nyepesi. Yanga kama vile timu nyingine tu, kama Mnyela, kama Utopolo, kama timu yote. Hamna jambo jipya. Unaona na Yanga wana jambo jipya. Sisi mabingwa wa nchi, sisi tunacheza Champions League, tunazungumzia mechi na Yanga she. Mbona tunazungumzia mambo makubwa, sisi tunazungumzia mambo makubwa.
Haji, amesikika makamu wa mwenyekiti amesema anachukua kila kitu na Mapinduzi na nyie hamwezi kuwafanyia chochote leo baada ya mechi.
Mimi siwezi kumjibu mtu ana kilo 800 bana. Chana.
Umesikia neno la mwisho hilo kwamba
Nimesikia kilo 800. Nimesikia kilo 800.
Hebu tumsikize tena kwa mara nyingine Haji Sande Manara.
Anachukua kila kitu na Mapinduzi na nyie hamwezi kuwafanyia chochote leo baada ya mechi.
Mimi siwezi kumjibu mtu ana kilo 800 bana. Chana.
Haya bana.
Hatari sana huu utani huu.
Huwezi kufanisha na mtu mwenye kilo 800.
Hawezi kumjibu mtu mwenye kilo 800.
Hawezi kumjibu?
Mtu mwenye kilo 800. Yeah. Sasa najaribu kumtafuta mtu mwenye kilo 800 upande wa pili pale.
Haya bana.